Hello wanadostaja, habari za siku, natumaini mko salama. Karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo tutapata dondoo fupi ya mama mjamzito kuwa na furaha na afya kipindi chenye joto. Kwa hiyo nitatoa tips chache za kumfanya mama aweze kuendelea kuenjoy kipindi cha ujauzito wake. Subscribe, share na wengine, lakini weka button on ili ninapo post video mpya upate notification. Kuwa mjamzito mwenye furaha. Mimba inaweza kuwa na changamoto hasa wakati au majira ya joto, kwa sababu kipindi cha joto kinakuwa ni kizito fulani hivi, yani hata kwa mtu ambaye sio mjamzito unaona mateso ambayo tunakuwa tunapitia. Kwa hiyo kuongezeka kwa joto mwilini pia kuna kuwepo, unaweza ukapata maumivu ya kichwa, ukawa unapata fatigue, unapata uchovu, lakini pia ni rahisi sana kupata upungufu wa maji mwilini. Kwa hiyo situation hii inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa mjamzito kuliko mtu ambaye sio mjamzito. Kwa hiyo hiyo inatokea kutokana na mwili wake, ni lazima ufanye kazi kwa bidii kuweza kupooza mwili wa mama pamoja na mwili wa mtoto. Kwa hiyo inakuwa struggle yake ni ya ziada. Kwa hiyo hapa kuna vidokezo vichache ambavyo ni muhimu na rahisi kukusaidia kuwa mwenye ujauzito salama, lakini bado ungeweza kuenjoy na kufurahia ujauzito wako. Hiki kipindi cha ujauzito wa mama mnatakiwa muwe na furaha. Epuka visirani vya mara kwa mara. Jitahidi. Hicho ni kiumbe umekibeba tumboni kwako, kifurahie. Kwa hiyo furaha yako ambayo itakuwa nje itamsaidia mtoto naye kuwa na amani ndani ya tumbo. Kwa hiyo nitaanza na kidokezo cha kwanza, kunywa maji ya kutosha. Ukiweza kunywa maji itakusaidia sana, angalau glasi 8 hadi 10 za maji kila siku. Lakini katika kunywa maji yale, kama kuna wale ambao wanajisikia kutapika, kichefuchefu wanakipata mara kwa mara kwa sababu yale maji yanakuwa hayana ladha, unaweza ukaihamishia kwenye fomu ya kunywa juisi za matunda. Nasema juisi za matunda, sio juisi za madukani hizi ambazo ziko tayari packed, hapana. Tengeneza matunda yako tu nyumbani, kama juisi ya machungwa, ni msimu wa machungwa, kamua machungwa kwenye maji, kunywa. Lakini matunda yako mengi, jitahidi kunywa juisi ya kutosha kama unaona maji yanakuchefua. Lakini jambo jingine, ukiwa unatoka unaweza ukakinga ngozi yako. Siku hizi kuna hizi sunscreen unaweza ukapaka, lakini vaa mavazi ambayo yanaweza kakava mwili wako usiungue jua. Lakini vaa mavazi ambayo ni mapana, usivae nguo ya kujibana sana wakati ni mjamzito. Hiyo itakusababisha kuwa huru. Wakati una sweat, una uwezo wa kujifuta vizuri, sio umejibana kiasi kwamba joto linapokuwa linachachamaa na mwili na nguo inashikana na, kama ni tumbo, kama ni gauni imeshikana na tumbo au suruali, vaa suruali pana, gauni pana, uwe huru. Lishe bora ni muhimu pia. Zingatia utumiaji wa vyakula vingi vyenye virutubisho vingi pamoja na matunda, mboga mboga, nafaka, protini. Hakikisha unapata asidi zile za foliki, madini ya chuma, calcium ya kutosha kusaidia ukuaji wa mtoto. Lakini pia unaweza ukafanya mazoezi mepesi. Mazoezi ya mara kwa mara yanaweza kukusaidia kudhibiti uzito wako pia, lakini kuboresha hisia zako ili uepukane na stress, lakini kuongeza viwango vyako vya nishati na kuendelea kufanya mazoezi wakati wa ujauzito, au unaweza ukachagua shughuli zisizo na athari. Shughuli nyepesi kama kutembea, kuogelea, kufanya yoga, umeona. Hiyo inakusaidia sana. Utapata kama ni kauchovu, lakini utaweza kulala vizuri pia. Jambo lingine linalofuata hapo ni kupumzika vya kutosha. Lenga kulala masaa 7 hadi 9. Usingizi ule wa usiku. Ikishindikana hayo 7 au 9, ina maana hapo ni 7, 8, 9. Ukiweza kulala, lala vizuri. Kuna wale wenzangu na mimi wanaokosa usingizi usiku. Jamani, jitahidini, fanya activities ambazo zitakupa uchovu na utaweza kulala. Jambo jingine la kuzingatia, epuka kuumwa na mbu. Tumia dawa ya kufukuza mbu iliyo nzuri, ndani kusiwe na mbu. Lakini katika kufukuza mbu kuangalia dawa ambayo ni salama, ambayo haitakupa allergies. Lakini pia kuna Utaratibu ambao ukiwa unaenda kliniki vizuri utapewa dawa ya kuzuia malaria ama kutumia vyandarua. Fuata ule utaratibu unaopewa na wale wahudumu wa hospitali. Usiwe mjuaji sana, fatisha vile vitu vyote muhimu ambavyo unaweza ukawa unavipata aidha kwa kusoma, kwa kusikiliza, lakini kwa kuhudhuria pia kliniki. Nawakumbusha kusubscribe, kushare video zetu na watu wengine pia ili waweze kupata hints kama hizi. Na video zetu ni nyingi, ukiweka list hapo utaona ziko nyingi sana. Please, please view video kwa wingi. Hints nyingine ni ninazoendelea nazo hapa, vaa nguo nyepesi za kusaidia kupumua katika nafasi, kukupa nafasi. Lakini ukiweza kukaa sehemu yenye ubaridi kama kuna jua kali itakusaidia pia. Lakini ukiona una joto kali na uko kwenye position ambayo unaweza kuoga, kajimwagie maji ya baridi kupunguza joto ili uweze kurelax, usikae na stress. Sawa hiyo. Lakini jambo jingine ambalo unaweza ukadhibiti ni ugonjwa wa asubuhi, ile tunaita fatigue. Ikiwa unapata ile wanaita morning sickness, jaribu kula milo midogo ya mara kwa mara, kuepuka mavyakula yenye gesi. Tukisema mlo mdogo mdogo ina maana usishibe sana, haswa usiku. Unajikuta mtu unashiba mpaka unashindwa kupumua. Yes, mama mjamzito anatakiwa kushiba, lakini isiwe too much mpaka ukawa unashindwa kulala vizuri, ili kuepusha zile fatigue. Jambo jingine la kuzingatia ni kuenda kliniki. Hudhuria miadi ya ujauzito. Vile unavyopangiwa tarehe, usijione mzima ukakaa nyumbani. Ah, mimi najiona mzima tu, sio na haja ya kwenda pale kupimwa tu uzito, pressure. Jamani, ni muhimu kuonana na daktari ili aendelee kuangalia maendeleo yako au na maendeleo ya mtoto tumboni. Kabisa fuata na mapendekezo ya mtoa huduma wa afya kwa ajili ya kupimwa na kuchunguzwa ili uweze kupata kiumbe chenye afya. Jizoeshe mbinu ya kupunguza msongo wa mawazo kama vile kutafakari kupita kiasi. Sawa, fanya mazoezi kama nilivyoongea hapo nyuma ili uweze kupunguza ma-stress. Saa nyingine unaweza ukawa umekaa idle, unawaza sijui nitajifungua salama, sijui mtoto akitoka ni mtoto wa aina gani. Hapana, punguza hizo stress. Omba Mungu, mwachie Mungu. Tumia wakati na marafiki na familia. Kuwa nao, piga story, ulizia vitu ambavyo huelewi. Kuwa active ili upunguze ile muda wa kuwaza kupita kiasi. Jambo nyingine ambalo pia ni muhimu ili kuwa na ujauzito wenye afya na wenye kufurahia, epuka pombe na sigara. Epuka kuvuta sigara na kunywa pombe ukiwa mjamzito. Kuna kuweza kuletea matokeo mabaya kwa mtoto. Kwa hiyo kama ni mtumiaji wa hivyo vitu kwa kipindi hicho, hebu jaribu kuviacha. Tafuta kitu kingine cha kutumia. Kwa wale wa pombe, anaweza kujizoesha kunywa fresh juice, tengeneza matunda yako ama tengeneza nini hizi wanaita smoothie, tumia ili kupunguza kiu ya pombe au sigara. Baada ya vidokezo vingine vyote hapo sasa, kaa katika mpango wa kujiandaa. Wamama wajawazito, jiandaeni. Nilishatuma video humu ya kuonyesha vitu vya kuandaa unapokuwa mjamzito kabla ya kujifungua. Tumia nafasi hiyo ukiwa na nguvu, kwa sababu kuna kipindi inafika unachoka sana. Kwa hiyo andaa vitu vyako, andaa vitu vya mtoto. Kuwa standby kwa ajili ya kwenda kujifungua. Kwa mimi nimeishia hapo kwa leo. Tafadhali endelea kutufuatilia, furahia ujauzito wako. Hata kama una changamoto, muombe Mungu akuepushie changamoto hizo na uwe na furaha. Nawatakia kila laheri wajawazito wote wa Dostaja, mkajifungue salama. Bye bye. Kukumbuka kusubscribe na kushare video zetu. Asante, bye.